Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa majina naitwa Toashi Musa. Namshukuru Mungu kwa neema yake, amenipa kibali kwa ajili ya kusema na kila mmoja atakayesikia sauti hii, ili akapate kujengwa na kupata maarifa ambayo yatamwezesha kuishi katika njia sahihi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa neema yake na baraka zake. Amenipa tena neema ya kurudi kuifanya kazi yake ili niweze kuyatimiza mapenzi yake hapa duniani kama anavyotimizwa kule mbinguni. Ninamshukuru sana Mungu kwa uwezesho wake. Nimekaa muda mrefu kidogo sijaingia YouTube kwa ajili ya kusema na mataifa, kusema na kila ambaye Mungu amekusudia kusikia kwa kile Bwana ambacho amekiweka ndani yangu kimfikie. Ninashukuru sana Mungu kwa neema hii, na ninaomba neema kwa yule ambaye Mungu amemtumia kutenda kazi yake hapa duniani. Ninashukuru sana na Mungu akubariki sana ndugu yangu. Sasa leo ni siku nyingine ambayo Mungu amenipa neema na baraka na kibali niweze kufikisha ujumbe ambao Mungu amekusudia siku ya leo. Ujumbe wa leo tutakuwa na somo ambalo linaitwa kushindana na dhambi ni vita. Bwana asifiwe sana. Kushindana na dhambi ni vita. Basi nitaanza kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tutaanza kwa kufungua kitabu cha WAEBRANIA sura ya 12 mstari wa 4. WAEBRANIA 12 mstari wa 4. WAEBRANIA 12 mstari wa 4. Maandiko yanasema, hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Bwana asifiwe sana. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Dhambi lazima ushindane nayo ili uweze kuishinda. Sio kwamba dhambi haitakuja kwenye maisha yako, itakunyemelea, itakusemesha, utasemeshwa akilini mwako, utasemeshwa kupitia mwili wako, utasemeshwa kupitia matendo, mahitaji, ili uweze kutenda dhambi. Lakini tunapaswa kushindana, au unapaswa kushindana na dhambi, na wewe uweze kuishinda dhambi kwa nguvu na uweza wa Mungu ulio ndani yako. Bwana asifiwe sana. Maana dhambi ni lazima itakunyemelea katika maisha yako, lakini inakupasa ushinde, hata kama itakugharimu kumwagika kwa damu yako, lakini lazima uhakikishe kuwa dhambi unaishinda. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanasumbuliwa na mambo mengi kwenye maisha yao ya wokovu. Bwana asifiwe. Kuna muda wanakata tamaa kwa mambo ambayo yanatokea wakiwa kwenye mashindano na dhambi. Dhambi inavyowataki wanakosa nguvu na maarifa ya kushinda jaribu la dhambi ambalo limewafuata kwenye maisha yao, na hii inawapelekea kuanza kukata tamaa kwenye njia ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Lakini inakupasa kuwa mwaminifu mpaka kufa. Ndiyo maana maandiko yanasema mtashindana na dhambi, mtashindana na dhambi hata mtamwaga damu kwa ajili ya kushindana na dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inakupasa uwe na maarifa namna ya kushindana na dhambi au tatizo linalokukabili. Kuna watu wako kwenye vifungo vya aina mbalimbali. Watu wamefungwa kwenye mambo ya zinaa, watu wamefungwa kwenye mambo ya uongo, usengenyaji, umbea, kufitinisha. Sasa inakupasa ushinde. Sasa hiyo hali inakuwa inakutokea mara kwa mara, lakini kwa sababu huna maarifa, umekosa maarifa ya kuishinda hiyo dhambi, ndiyo maana inazidi kukuendesha. Ndiyo maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kinachokusababisha ushinde katika dhambi Cha kwanza ni maombi, mifungo na maarifa. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima uwe na maarifa ya kuikabili dhambi inayokunyemelea katika maisha yako, na unapaswa kujua kusudi la dhambi ni nini na lengo la hicho kitu kinachokutumikisha ni nini, ili uweze kujua namna ya kujinasua na kujichochea kiroho ili kusudi uweze kutoka katika hiyo hali. Bwana asifiwe sana. Nitasoma tena Waebrania sura ya 10 mstari wa 32. Waebrania 10 mstari wa 32. Waebrania 10:32. Neno la Mungu linasema, lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlikwisha kuitwa kutiwa nuru, mlistahili mashindano makubwa ya maumivu. Bwana asifiwe sana. Zikumbuke siku zako za kwanza ambazo ulikiri kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, shauku uliokuwa nayo, hamu uliokuwa nayo, juhudi uliokuwa nayo, kwa nini imepunguka ndani yako? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anakutaka urejee kwenye upendo ule wa kwanza, ile morali uliokuwa nayo, hali uliokuwa nayo ambayo ilikuwa inakufanya uwe na juhudi katika kuomba, uwe na juhudi katika kufunga, uwe na juhudi katika kutafuta maarifa na namna ya kushindana na dhambi. Mwanzoni uliweza kujilinda na mambo mengi, uliacha mambo mengi ambayo hapo kwanza ulikuwa unayatenda pasipo kujua kuwa unatenda nini, lakini sasa ukagundua kuwa ulikuwa unatenda dhambi mbele za Bwana na ukayaacha, ukachukua hatua ukayaacha. Sasa Mungu anahitaji au anakutaka ukumbuke hizo siku ambazo ulianza kumpokea, kwamba ulikuwa na juhudi kiasi gani. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanaanza, akiwa anaanza kuingia kwenye wokovu, kwenye hatua zile za awali, anahitaji ubatizo, anamhitaji Mungu, anataka, nahitaji kumjua Mungu kwenye maisha yangu, nataka kumtafuta Mungu. Wanatumia neno kumtafuta Mungu, anakuwa na juhudi sana, lakini anapopata au anapoanza kupata neema ile ya uokovu, akaanza kupata vipawa vya Roho, yamkini ananena kwa lugha. Bwana asifiwe sana. Anaanza kujiona ni kama sasa amepata, na anaanza kurelax, anaanza kuchukulia poa ile kuweka juhudi katika Bwana. Anapoteza ile nguvu na hali ya kwanza ambayo alikuwa nayo, ule upendo wa kumpenda Mungu, kumtafuta Mungu, kumwomba Mungu, kuombea watu wengine, anapoteza hiyo hali. Sasa Mungu anakutaka ukumbuke zile siku ulivyokuwa unapambana mara ya kwanza unamtafuta. Bwana asifiwe sana. Maana ile hali ilikuwa ni mwanzo mzuri na ilipaswa iwe mwendelezo. Bwana asifiwe. Hebu jaribu kufikiria ile hali ambayo ulikuwa nayo na nguvu na morali ambayo ulikuwa nayo katika kumtafuta Mungu. Siku za kwanza unaanza kuokoka kwenye uokovu, unaanza zile hatua za awali. Ungekuwa unaiendeleza hiyo hali, sasa hivi ungefikia hatua gani? Watakatifu wa Mungu wanafikia stage, wana relax kwenye kumtafuta Mungu. Lakini unaposoma maandiko yanakwambia mtu ambaye amemwamini Kristo anapaswa kuishi utaua. Bwana asifiwe. Hapaswi kuyaishi maisha ya kawaida, yani mienendo yake, tabia zake, kila kitu kinabadilika. Anaishi kadri na mwongozo wa Mungu, kadri na neno la Mungu. Anaishi kwa kufuata misingi ya familia yake mpya. Bwana asifiwe sana. Maana mtu anapookoka anakuwa na familia yake hapa duniani, ana ukoo, ana familia, anatoka kwa mama, kwa baba. Lakini unapookoka Mungu anakuchukua na kufanya kuwa mtoto wake. Sasa unatoka kwenye familia ya kifalme ya Mungu na unakuwa mwana wa ufalme wa Mungu na sio mwana wa familia yenu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima mtazamo ubadilike, Lazima kuongea kwako kubadilike, kufikiria kwako kubadilike, kutazama kwako kubadilike. Lazima kila kitu kichange, na unavyobadilika unajibidisha kuendelea kuwa imara zaidi katika kila engo uliobadilika. Bwana asifiwe sana. Kama namna ya kutazama watu, unaendelea kujiimarisha zaidi. Kwa namna gani ninaweza nikatazama kama mtoto wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wewe uko mahali hapa kwa kuwakilisha ufalme wa Mungu. Ndiyo maana umesema tumepewa maelekezo kwamba tuyatimize mapenzi ya Mungu hapa duniani kama anavyotimizwa huko mbinguni. Tumeachiwa mission mahali hapa. Sasa pasipo kujibidisha, ukianza kupoteza hali ile ambayo ulikuwa nayo zamani, unaanza kukosa nguvu ya ushindani. Bwana asifiwe sana. Unaanza kukosa nguvu ya ushindani. Ndiyo maana maandiko yanasema, lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru. Siku ambayo umeanza kutiwa nuru, umeanza kuingia kwenye uokovu, mlistahimili mashindano makubwa na ya maumivu. Mlistahimili mashindano makubwa. Uliweza kupinga dhambi, uliweza kukataa tamaa, uliweza kukataa uongo, uliweza kujitenga na marafiki ambao hawafai, uliweza kutembea katika mwongozo mzuri, uliweza kuomba kila wakati, uliweza kuombea, uliweza kuchukuliana na watu wengine. Lakini kwa nini sasa unabadilika? Kwa nini sasa unakuwa na mtazamo sio mtazamo wa kiungu ndani yako? Ni dhahiri kuwa shetani ashaanza kukuwini kwenye maarifa. Bwana asifiwe sana. Maandiko anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Moyo wa mtu katika imani ni akili zake. Ukiruhusu akili ivurugike, shetani anataki akili, mchawi anashambulia akili. Unaporuhusu akili zako ziingilike na kushambuliwa, umepoteza vyote. Bwana asifiwe sana. Sababu shetani anachokifanya, anakupandikizia mawazo mabaya, chuki, tamaa, ubinafsi, ili akuvuruge na kutoe kwenye misingi ulio nayo, akuvune na kufanye kuwa mateka wake. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima utumie maarifa katika kila engo, uwe na mtazamo tofauti. Maandiko anasema ninyi sio wa ulimwengu huu kama ilivyo mimi sio wa ulimwengu huu. Sasa kwa nini utazame kama mwanadamu wa kawaida? Kwa nini ufikiri kama mwanadamu wa kawaida? Kwa sababu wewe sio wa hapa. Wewe umefanyika kuwa mwana wa ufalme wa Mungu na Mungu anakaa ndani yako. Wewe unatembea na ufalme wa Mungu, unafanya machukizo, wewe umbea, kufitinisha. Ni dhahiri kuwa ukianza kutenda mambo hayo utakuwa na neema ya Mungu, lakini hujawahi kuokoka. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima uwe na maarifa ya kupambana na dhambi, au aidha umeokoka lakini tayari ushashambuliwa na ushadondoka. Bwana asifiwe. Maana wengi wanajizania kuwa wamesimama lakini wamedondoka kwa mienendo yao, tabia zao, maongezi yao. Ukiwasikiliza au ukisikia anachokisema au anachokitenda, unasema huyu hajawahi kuokoka lakini ana neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nitasoma mstari wa 33. Pia mlipotwezwa kwa mashutumu na ziki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa nayo. Bwana asifiwe sana. Yaani kipindi mtu anapookoka waga anapitia challenge nyingi, anaweza akakataliwa, anaweza akapitia kwenye ziki mbalimbali, akatengwa na familia, akaambiwa maneno mtaani anakuwa mengi, lakini anastahimili hiyo hali. Sasa anapoendelea endelea kukaa kwenye uokovu au kutembea na kukamilika katika hatua za uokovu, anakuja kusahau namna alivyo ile nguvu aliyokuwa anaitumia mwanzo, anakuja kusahau au kujisahau na kuanza kutembea kawaida. Anakuwa na ukawaida, mienendo yake inakuwa Ni sawa sawa ya watu wa dunia alikotoka. Lakini maandiko anasema mtu anavyomkiri Yesu Kristo na akabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, anabadilishwa, anakuwa mpya. Bwana asifiwe sana. Anakuwa si yeye wa zamani tena, mbali mpya. Inamaanisha yale yote ambayo alikuwa anayatenda zamani anakuwa hawezi kuyatenda tena, ambayo alikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini anapoanza uokovu, kuna watu wanavyoanza uokovu, anaanza vizuri, lakini inapofika muda anaanza kurudia yale ambayo alikuwa anatenda zamani, ambayo sasa kwa mujibu wa maandiko tunasema yamepita, ya kale yameisha, yamepita, sasa ni mapya. Sasa anaanza kuyarudia. Bwana asifiwe sana, asifiwe sana. Kwa hiyo anakuwa amepoteza kwenye ushindani na dhambi. Dhambi, kumbuka, inapokuja inaingia kwenye mashindano na wewe unapaswa kuishinda. Bwana asifiwe sana. Maandiko anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Sasa shetani ni dhambi. Kwa lazima upinge dhambi, lazima upinge vishawishi, lazima upinge tamaa za mwili, lazima upinge kila uharibifu unaokuja kushambulia katika imani yako. Lazima upinge kila hali ambayo itakuja kukutoa kwenye misingi ya familia yako, misingi ya Mungu, misingi ya neno la Mungu. Maana hiyo ndiyo familia yako, na hapo ndipo utakuwa wewe umefanyika kuwa mwana wa Mungu kweli kweli. Maana unaweza ukafanyika mwana wa Mungu lakini ukawa mwana wa Mungu nusu nusu, lakini kuna wana wa Mungu kweli kweli ambao hanashindana na dhambi mpaka hata akitokwa damu ni sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima uwe imara katika roho na mtazamo na fikra. Lazima utazame kwa mtazamo tofauti. Bwana asifiwe. Mtashindana na dhambi hata mtashindana na dhambi hata mkitokwa na damu, mkishindana na dhambi ya wapasa muwe imara katika hilo. Dhambi inapokuja kwenye maisha yako usirelax. Usirelax. Sio maombi peke yake ambayo yatakuwezesha, sio kufunga peke yake. Maarifa pia inahitajika. Lazima vitu vitatu vyote vihusike. Bwana asifiwe sana. Maana unaweza ukaomba, unaweza ukafunga, lakini ulikikosa moja ambalo ni maarifa unaangamia. Kwa lazima uyatumie yote matatu kwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Ukikosa maarifa namna ya kushindana na dhambi fulani inayokusumbua, unapaswa kutafuta mtu ambaye Mungu atakufunulia au Mungu atakuelekeza, atasema na wewe ukapate maarifa kutoka kwake. Jamani, mtumishi wa Mungu, mimi nasumbuliwa na hali fulani, nimejaribu mara kadhaa, nimeshindwa kutoka, na kuwa narudia narudia narudia, lakini hali hainipendezi, na ninapokuwa nikifanya hili jambo nafedheheka moyoni mwangu. Ni dhahiri kuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu, ndiyo maana hii hali inanikuta. Ninaomba msaada na maarifa kwa namna gani ninaweza nikashindana nayo hii hali na nikaishinda, kwa sababu hakuna namna ya kuikimbia, lazima ushindane nayo na uishinde. Bwana asifiwe sana. Duniani mnayo ziki, lakini jipeni moyo, lazima uishinde hiyo hali. Tafuta msaada wa maarifa. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Struggle, tafuta maarifa kwa bidii. Omba, funga, tafuta maarifa kwa bidii ili uepukane na hilo jambo. Usipojibidisha au ukificha iwe siri yako, basi hiyo siri itasababisha anguko lako katika wokovu. Bwana asifiwe sana. Tafungua kitabu cha Kutoka 32. Bwana asifiwe. Kutoka 32. Kutoka sura 32 mstari wa 33. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 33, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakaye mfuta katika kitabu changu. Bwana asifiwe. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote atakaye aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Haijalishi una vipawa kiasi gani, una nafasi gani, una huduma gani, unavyotenda dhambi, Mungu anakufuta kwenye kitabu chake cha uzima. Unakosa kibali kwa sababu Mungu hachukuliani na mtu mwenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Hata kama ukiomba maombi ya mwenye dhambi hayasikilizi. Kwa hiyo hakuna namna ukajifariji kwa vipawa, kwa karama, kwa nafasi, kwa wito ulionao. Inakupasa uwe mwaminifu kwa kila namna. Pigana, pambana, jibidishe, maana Mungu hachukuliani na mtenda dhambi. Ndiyo maana maandiko anasema Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote yeyote, haijalishi ni mtumishi, ni muumini, ni mtu aina gani, yeyote atakayetenda dhambi ndiye nitakayemfuta kwenye kitabu changu. Bwana asifiwe sana. Hapa wana wa Israeli wametenda kosa, lakini hilo kosa Musa anataka alibebe, mtumishi wa Mungu anataka alibebe, lakini Mungu anamwambia hapana, yule aliyetenda dhambi ndiye nitakayemfuta kwenye kitabu changu cha uzima. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapotenda dhambi yoyote, uko katika uokovu, Mungu atakufuta jina lako katika kitabu cha uzima. Kwa hiyo chunga sana, kuwa makini na mienendo yako, maana inakubidi mtakatifu wa Mungu anaishi kitaua kwa kufuata mapenzi ya Mungu, kulifuata neno la Mungu, kwa sababu mtazamo wake si wa kibinadamu, fikra zake si za kibinadamu, kusikia kwake si kwa kawaida, kutazama kwake si kwa kawaida, kwa sababu huyu amefanyika kuwa mwana wa ufalme. Na maandiko anasema mtu yoyote akiliishi neno la Mungu na kusikia sauti ya Mungu, yeye Yesu Kristo na Baba yake watakuja kujenga makao ndani yake. Na akasema msijihangaishe kutafuta ufalme wa Mungu, maana ufalme wa Mungu unakaa ndani yenu. Kwa hiyo uko package, una nguvu na ufalme wa Mungu unatembea nao. Ndiyo maana watakatifu wa Mungu wamepewa kumiliki kila wanapopakanyaga, kwa sababu wana ufalme wa Mungu ndani yao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo angalia sana mienendo yako, tabia zako, ukajivunia wito wako, eti nahubiri sana, siwezi nikakosa nafasi ya kuingia mbinguni, ninaomba sana, ninatabiri sana. Hakuna dhambi ndiyo itakayomkosesha Mungu. Kumbuke Mungu anasimama na neno, Mungu analitazama neno lake na kulitimiza. Ukivunja neno kwa habari ya dhambi, Mungu hatachukuliana na wewe, haijalishi una wito gani. Kuna watu wanajivunia wito wao, kuna watu wanajivunia vipawa vyao, kalama walizopewa na Mungu. Wanatenda machukizo, wanakosa haki, wanakosa utu, wanakosa kuchukuliana, wanaanza kutengeneza matabaka, madaraja, yeye ni bora kuliko wengine. Wanasahau kwa habari ya kukataliwa. Ukitenda dhambi, Mungu atakufuta kwenye kitabu cha hukumu. Ndiyo maana utakatifu wetu ni wa kujitakasa peke yake. Hakuna mtakatifu duniani, ila tunakuwa watakatifu kwa kujitakasa. Tunapoomba rehema na toba, Mungu anatufanya kuwa watakatifu. Unapotenda dhambi, unatolewa kwenye kundi la watakatifu. Unapojitengeneza, unapojinyenyekeza kwa Bwana, unakuwa kwenye kundi la watakatifu. Ndiyo maana maandiko anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Hii safari tulionayo hii ni process za uokovu, sio uokovu wenyewe kamili, ila tuko kwenye hatua za uokovu. Ila atakayevumilia mpaka mwisho kwa utiifu, kwa unyenyekevu, kwa uaminifu, akaliishi neno la Mungu, huyo ndiye atakayeokoka. Bwana asifiwe sana. Chunga njia zako, mtu wa Mungu. Usimtumikie Mungu kwa mazoea, usimuombe Mungu kwa mazoea, usiende kuabudu kwa mazoea. Kawaida unaendaga Jumapili kanisani, kawaida unachukulia kawaida. Dhambi, Mungu atakufuta kwenye kitabu chake. Na hii ni ahadi. Mungu akitamka neno lake ni hakika na ni kweli. Kwa hiyo hakika ukitenda dhambi, Mungu atakufuta kwenye kitabu chake. Bwana asifiwe sana. Tufungue kitabu cha Ufunuo Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3 mstari kuanzia mstari wa 4. Bwana asifiwe. Tasoma kwa neema ya Bwana. Ufunuo sura ya 3 kuanzia mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao Mungu anawajua, wanaishi kitaua, hawachukuliani na uovu, mavazi nao yao ni meupe. Haijalishi mnasali sehemu moja, mnaweza mkawa Mungu ameshawaacha, lakini kuna watu ambao Mungu anawajua, hawa hawatii uchafu mavazi yao. Tabia na mienendo ya kidunia haionekani ndani mwao. Sasa Mungu ni Mungu mwenye haki, hamwezi mkakosa kama kanisa, lakini kuna watu wanasimama na Mungu, hawatii uchafu mavazi yao, eti na wenyewe wanakuwa kwenye mkumbo wa ninyi ambao mnaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hapana, Mungu anasema wapo watu ambao hawatii uchafu mavazi yao, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe. Hawa Mungu anaahidi kuwachukua. Kwa hiyo uokovu ni baina yako na Mungu, sio kikundi. Kwa namna gani unaishi neno la Mungu ukiwa peke yako? Kwa namna gani, kwa upendo kiasi gani unauonyesha ukiwa peke yako? Maisha yako, mienendo yako, tabia zako, kwenye biashara zako, unafanya kitu gani ambacho na kina mahusiano gani na Mungu? Bwana asifiwe sana. Chunguza mienendo yako, maana kibali cha kwenda mbinguni ni utakatifu. Uyafue mavazi yako, jisafishe, jitakase. Acha kutenda dhambi, acha kurudiarudia dhambi. Ikikusumbua, tafuta maarifa ya kuishinda. Ukinyamaza kimya, itaendelea kukutesa na hiyo hali itakusababisha ukosekane kwenye kitabu cha uzima. Bwana asifiwe sana. Usimwabudu Mungu kwa mazoea. Ukumbuke ufalme ni wa wenye nguvu, lazima ushindane na ushinde. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 5 nasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele ya Baba yangu, mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Bwana asifiwe. Maandiko anasema, neno la Mungu linasema, yeye ashindaye. Unaposhindana na dhambi, unaposhindana na shetani, yeye ashindaye atavikwa mavazi meupe, wala sitalifuta jina lake. Mungu anasema hatalifuta jina lako kwenye kitabu cha uzima, na atakukiri mbele za baba yako, za baba yake na mbele za malaika. Kwa hiyo unaposhindana na dhambi, ukishinda, ukistahimili, Bwana asifiwe sana, Mungu anakuahidi kukuvalisha mavazi meupe na jina lako hatalifuta kwenye kitabu cha uzima. Nisikilize mpendwa, nimetumwa kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Bwana asifiwe sana. Usipuuze. Hii ni njia ya uzima, ni nyembamba sana na imesonga sana. Mtu asipokuwa makini, asipotumia maarifa, hakika hataweza kuipita hiyo njia. Bwana asifiwe sana. Mungu, ukitembea kwa uaminifu, ukashinda, ukashindana na dhambi na kuishinda, Mungu hatalifuta jina lako na atakukiri Yesu Kristo mbele za Baba yake na mbele za malaika, na utapata kibali cha kuwa mlisi wa ufalme wa Mungu. Otherwise, vinginevyo utaishia kukataliwa siku ya mwisho.
Haijalishi, narudia tena, umetenda kazi ya Mungu kiasi gani hapa duniani, haijalishi. Umeokoa kupitia wewe wameokoka wangapi, haijalishi. Dhambi, unapotenda kosa, Mungu hachukuliani na wewe, unakosa kibali. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 6 anasema, yeye aliye na sikio na asikie, alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Yeye na aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Mungu ameliweka katika kinywa cha mtumishi wake kusema na kanisa lake. Kanisa ni wewe, sio jengo. Jengo ni kanisa, jengo ni kusanyiko la watakatifu, lakini kanisa ni wewe. Kwa hiyo Mungu anasema na wewe moja kwa moja kupitia mtumishi wake. Kwa hiyo unapaswa ulisikie hili neno na uliishi na likubadilishe. Kuanzia leo ninaomba neema ya Mungu na uwezo wa Mungu ukabadilishe maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mtazamo wako, fikra zako ziwe tofauti. Bwana asifiwe sana. Nitasoma kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 16 mstari wa 33. Yohana 16:33. Yohana 16 sorry. Yohana 16 mstari wa 33. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nami nimeushinda ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yenu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kama Yesu Kristo amesema ameushinda ulimwengu na amekwambia wewe mtakatifu kuwa jifungeni nira yangu mjifunze kwangu. Kwa hiyo kama Roho wa Mungu anakaa ndani yako na wewe atakuwezesha, una kibali, una kila kigezo cha kushinda ulimwengu, cha kushinda dhambi. Hakuna namna ya kusingizia. Unapaswa kuushinda ulimwengu kama Kristo alivyoushinda ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Yesu Kristo yuko ndani yako, Roho wa Mungu yuko ndani yako, ufalme wa Mungu uko ndani yako, Mungu yuko ndani yako. Kwa hiyo kama kuna mahara unashindwa kushinda, ni kwa sababu hiyo hali umeiruhusu mwenyewe. Umeshindwa kustruggle, umeshindwa kujibidisha kutafuta maarifa sahihi ambayo itakuwezesha kushinda hiyo hali. Aidha unabagua watumishi, aidha unabagua nani wa kumsikiliza, unafunga milango ya kupata maarifa. Bwana asifiwe sana. Hivyo unapaswa kushinda ulimwengu, maana ulimwenguni kunayo ziki, lakini jipeni moyo, mtashinda. Bwana asifiwe sana. Hakuna namna, huwezi ukaomba majaribu yasije. Mungu, majaribu, ninaomba majaribu yasije kwenye maisha yangu. Hapana, majaribu yatakuja, lakini itakupasa uyashinde. Bwana asifiwe sana. Mungu atakuepusha na mipango miovu ya giza ambayo itakupelekea kwenda kuzimu, lakini majaribu yatakuja kukuimarisha kwenye njia yako ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Ninafungua kitabu cha Warumi, Warumi 8, Warumi sura ya 8 mstari wa 37, mstari wa 8 mstari wa 37. Neno la Mungu linasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ni tamu sana. Maandiko anasema, lakini katika mambo yote tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa uweza wa Mungu ndani yako unaweza kushinda chochote. Usipuuze, usijidharau, usijichukulie wa kawaida. Unaweza kushinda lolote kwa uweza wa Roho wa Mungu aishie ndani yako. Bwana asifiwe sana. Ninaongea na watakatifu wa Mungu, ninaongea na hekalu la Mungu, ninaongea na kanisa la Mungu. Inakupasa ushinde, na tunashinda yote katika yeye atupendaye, katika yeye atushindiaye, katika yeye atuwezeshaye. Pasipo Mungu hauwezi kushindana na dhambi, huwezi kushindana na mwili wako, huwezi ukashindana na shetani. Bwana asifiwe. Tengeneza mahusiano yako na Mungu binafsi. Una mahusiano gani na Mungu? Uko karibu kiasi gani na Mungu? Bwana asifiwe. Unatii sheria zake kwa kiwango gani? Na hii ndiyo itasababisha, ndiyo itakayoamua kuwa wewe unaweza kushinda au usishinde. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inakupasa usimame imara, inakupasa umtumainie Yesu Kristo, maana ndiye anayeweza kushindia katika yote. Hakuna jambo ambalo tunafanya kwa ufahamu wetu. Hapa nimesimama kwa ajili ya kuyatimiza mapenzi ya Bwana, kufundisha neno la Mungu, lakini si kwa uwezo wangu, wala siwezi kujisifu chochote, bali ni Roho wa Mungu afanyaye kazi ndani yangu. Ni Kristo ambaye amefanya ushirika nami na ananena kupitia kinywa changu, anatumia mwili wangu, ananitumia kwa ajili ya ufalme wake. Kwa sina sababu ya kujisifu, sina sababu ya kulinga kwa namna ninavyotumika na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu Mungu ndiye anayetuwezesha yote, na ndiyo tunaweza kuyashinda yote kwa uwezo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nafungua kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana asifiwe sana. Kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Ukiona kuna mambo yanakushinda katika uokovu, ujue kuna mahala umelegea, huna mahusiano mazuri na Mungu kwa wakati huo. Lakini kama una mahusiano mazuri na Mungu, basi utaushinda ulimwengu, kwa sababu waliozaliwa na Mungu ambao ni wana wa Mungu, watoto wa ufalme, wanafunzi wa Yesu Kristo, hawa lazima waushinde ulimwengu. Na huko ndiko kushinda kushindako kwa imani yetu, kwa kuamini kwetu, imani ya Yesu Kristo. Imani ni hakika na bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunamwamini Yesu Kristo, tunamwamini Mungu kupitia Kristo Yesu ambaye alikufa kwa ajili yetu sisi wa ulimwengu, wanadamu. Hivyo kwa kuamini kwetu tukafanyika wana wa Mungu na tunaweza kuyashinda yote kwa sababu sisi tumezaliwa na Mungu. Kama wewe umezaliwa na Mungu, wewe sio kiumbe cha kawaida. Bwana asifiwe. Usijichukulie kawaida, usitazame kawaida kawaida. Kwa hiyo inakupasa ushinde yote, inakupasa usimame imara katika yote. Bwana asifiwe sana. Unapofeli uliza, msihi Mungu, muombe Mungu. Kama mambo yameshindikana, funga. Kama kuna mahara maarifa umepeleza, omba, uliza watumishi wa Mungu, maana Mungu anafanya kazi na watumishi wake. Anasema atakayenipokea mimi Atakayempokea mdogo kati ya hawa amenipokea mimi, na atakayewakataa amenikataa mimi. Mimi niko hapa kumwakilisha Mungu tu. Ukinikataa mimi umemkataa Mungu, ukinikubali mimi umemkubali Mungu, maana Mungu yu ndani yangu na nafanya kazi kupitia mwili wangu, kupitia kinywa changu, kupitia mikono yangu. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana, na neema ya Mungu iwaongoze katika kutembea kwenye njia ya haki. Mungu awabariki sana. Ninaomba na ninakushauri mpendwa, unapopungukiwa maarifa, tafuta maarifa. Kama kuna jambo lolote linakusumbua, kuna hali yoyote inakusumbua katika wokovu, namba zangu ziko kwenye chaneli yangu. Unaweza ukanitafuta kwa WhatsApp kwa kawaida ambao uko Tanzania, na nitakusaidia kwa kadri Mungu alivyoniwezesha. Bwana asifiwe sana. Bwana awabariki na jina la Yesu Kristo litukuzwe milele.